Ni shughuli za kufukua mwili wa marehemu Cosmas Owour katika kijiji cha Kamenya, kaunti ya Migori. Wenyeji wakiachwa vinywa wazi kwani kisa kama hiki hakijawahi kushuhudiwa katika eneo hili. Kulingana na kijana wa marehemu Cosmas Odongo, familia yao ilizika mwili wa Cosmas Owour kimakosa siku 3 zilizopita baada ya kutolewa katika hifadhi ya Rapcom katika hospitali ya Awendo. Familia hiyo ilitambua kuwa walikuwa wamezika mwili tofauti baada ya wahudumu wa hifadhi ya Rapcom kufika nyumbani kwao na kuitisha picha ya marehemu kufuatia tetesi kutoka kwa familia ya Cosmas Owour ambayo ilikosa mwili wa mpendwa wao katika hifadhi hiyo.
Wakishaenda huko wakanipigia simu, hii picha inafanana na huyu mzee ambaye alilala hapa kwenye mchari. Tukamjibu, mimi ndio niliwajibu, huyu aliyelala hapo sio babangu, babangu ndio tulimzika hapa. Ikifika asubuhi nikachukua bodaboda nikakimbia mpaka mchari huko, nikaangalia nikaona kumbe huyu ni babangu.
Jamaa za Owour kutoka eneo la Kamagombo wilaya ya Awendo wakisema kuwa walishangaa walipofika katika hifadhi ya maiti na kukosa mpendwa wao, hali iliyozua wasiwasi.
Tulipokuja jana kumtolea, tukamtafuta kati ya wale ambao walikufa huko, hatukumpata. Hii ikaleta mambo, watu wakaanza kupiga mayowe na tulikuwa nataka tugombana na hao watu. Alafu wakasema kuna mwingine alitolewa hivi juzi ili tuwapee nafasi ili wafuate.
Nduguye Odongo akisema kuwa jamii yao imeshangazwa na kisa hicho.
Luo custom, we shall see whether we shall exhume my brother again because we have buried the same grave. But it is not done with the Luo people. So we shall consult elders to tell us more about it.
Vile ninajua lazima leo pia tutachinja kama mbuzi ingine ama kondoo. Kesho ama kesho kutwa tunapeleka kitu kinaitwa buru. Hiyo maneno machache tu ndio ninaijua.
Hatimaye ilibidi familia hizi mbili zibadilishane maiti. Mwili wa marehemu Cosmas Owour ukichukuliwa na kuwekwa kwenye gari hili na kusafirishwa hadi nyumbani kwao, huku mwili wa Cosmas Odongo ukizikwa katika kaburi hilo. Biwi la simanzi likigubika wenyeji muda mchache tu baada ya Cosmas Odongo halisi kuzikwa tena. Ama kweli adhabu ya kaburi aijuae ni maiti. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.